Movie inaanza mwaka 1896 huko Santa Cruz. Andy yuko na wazazi wake kwenye sehemu ya michezo, yani Santa Cruz Beach Boardwalk. Wakiwa eneo lile la michezo, akiwa anaangalia michezo mbalimbali iliyokuwa inaendelea maeneo yale. Basi bi mkubwa wake anatoka na kwenda chooni, anabaki yeye na baba yake. Baba yake yeye amekazana anacheza tu. Basi Andy alikuwa amebaki mwenyewe bila kuangaliwa na mtu yoyote, akatoroka zake akaenda moja kwa moja karibu na ufukwe. Baadaye akaingia kwenye nyumba moja hivi ya vioo. Akiwa anaingia tu, ghafla taa zikazimwa na Andy akiwa yuko ndani tayari peke yake. Oya, ghafla anakutana na mtoto mwingine ambaye amefanana kabisa na yeye, amevaa hadi nguo kama za kwake. Lakini sasa movie yetu inarudi kipindi cha leo. Familia ya watu wanne nao walikuwa wanaenda Santa Cruz, California. Andy sasa amekuwa ni mtu mzima na ana watoto wawili, Zora pamoja na Jason. Baada ya safari ya masaa kadhaa, wanafika moja kwa moja nyumbani kwa kina Andy huko Santa Cruz, ambapo Andy alikulia. Wakati wa chakula cha mchana, Gab Wilson mume wake anasisitiza kwamba waende kwenye ile sehemu ya michezo, yani Santa Cruz Beach Boardwalk usiku ule ili wakasherehekee pamoja na watoto wao. Lakini Andy anakumbuka siku ile wakati yuko mtoto na alipokutana na mtu au mtoto anayefanana naye yeye kabisa yani. Oya, anaogopa kinyama kumbukumbu zile zinazomtokea kichwani mwake. Na hapo ndipo anapokumbuka ni muda gani alitumia kwa ajili ya kupona, wakati alipoacha kuzungumza kabisa kwa muda mrefu kwa sababu ya tukio lile. Hataki kwenda huko tena, lakini Gab anamshawishi kinyama yani. Lakini baadaye wanakubaliana na nini, wanaamua kwenda kule bichi. Njiani wakiwa wanaenda, familia anafurahia kinoma yani wakiwa ndani ya gari yao. Zola anamtania Jason kuhusu pete yake na kumwambia pete yako ni ya uchawi. Lakini kuna wakati mmoja wakifika sehemu fulani hivi, wanashuhudia kuna mzee mmoja anatolewa ndani na madaktari akiwa amejaa damu kifuani. Lakini baadaye wanaenda moja kwa moja mpaka bichi. Wanapofika huko wanakutana na marafiki zao Josh Taylor, Kit Taylor na binti zao mapacha. Wakati familia hizo mbili zikiwa zinapumzika pale beach, Jason anaamua kwenda zake chooni. Lakini dogo wakati anarudi chooni anashangaa mwanangu kumuona mtu anafanana kabisa na yule mzee aliyekuwa amebebwa na madaktari pale kuingia kwenye ambulance. Andy anaona Jason hayupo, anaogopa kinyama mwanangu na kuanza kuhangaika. Walivyompata Jason wanaamua tu waturudini nyumbani washikaji. Lakini ilipofika usiku, Andy akaamua kumhadisia mumewe kuhusu lile tukio lililomkuta wakati mtoto yani, ambapo aliingia kwenye kile chumba akakutana na mtoto ambaye amefanana naye yeye kabisa yani. Lakini hata hivyo mshikaji alikuwa haamini hata kidogo yani. Wanapoendelea na mazungumzo yao pale, ghafla taa zinazimika mwanangu. Na muda huo huo Jason anatokea anawaambia wazazi wake kwamba baba, mama, kuna watu wamesimama kwenye barabara yetu ya kuingilia kwenye nyumba yetu hapo, wanaonekana kama familia hivi. Oya, ile wanachungulia dirishani mwanangu, wanaona familia ya watu wanne imesimama pale pale njiani. Zola naye anakuja pale. Andy anaogopa ile mbaya mwanangu, anaamua kuchukua simu na kuwapigia polisi, na mumewe akaamua kutoka nje kuambia oya, hebu ondokeni hapo. Lakini alishangaa kwamba ile familia mwanangu ilikuwa haijibu chochote na walisimama tu pale mwanangu. Gab anachukua fimbo ya baseball na anatoka zake tena nje na kuwafuata wale jamaa. Lakini sasa kudadadeki, wale jamaa sasa wanaanza kumfuata, hawakusimama tena mwanangu. Mwamba aliogopa kinyama rafiki yangu, akakimbilia ndani na kufunga mlango chapi. Oya, wale wamba si wakafungua mlango mwanangu, Pup, wako ndani na wenyewe. Oya, ile familia inashangaa kinyama, hii kitu gani? Mbona hawa watu wote wamefanana na sisi? Abu, familia nzima iliyokuwa nje imefanana kabisa na familia ya ndani, ni watu wale wale tu, ila wamevaa nguo tofauti. Wakaingia ndani na kuanza kuwatishia mikasi mwanangu, wakawazunguka kudadadeki na wanalazimisha kukaa mbele zao. Mtoto anayefanana na Jason jina lake ni Pluto, na huyu mwamba alikuwa anapenda sana moto. Mtoto aliyefanana na Zola alikuwa anaitwa Umblae, na huyu kudadadeki alikuwa ni mkatili ile mbaya. Na yule mwamba aliyekuwa anafanana na Gab alikuwa anaitwa Abraham, na huyo alionekana kama kiongozi wa lile kundi. Na yule aliyefanana na Andy aliitwa Red, na huyu sasa yeye peke yake ndiye alikuwa na uwezo wa kuongea kuliko wengine wote, na alikuwa na sauti moja nzito kinyama na ilikuwa inakwaruza ile mbaya. Bwana Red akawaambia kwamba wao ni kivuli cha familia yao na wanajiita The Tizard. Sasa hawa Tizard hawa ni watu ambao wanakuwa na roho yao lakini wanafanana na watu wengine na wanakuwa wanafanana na vitu vingi sana kwenye maisha yao, na wamekuwa wakiishi kama vivuli kwa miaka mingi, na sasa wameamua kuja kujikomboa, na ili wajikomboe lazima wawaue hawa ili wao waweze kuishi. Red anawaambia kuhusu msichana pamoja na kivuli chake, lakini hiyo story alikuwa anawaambia ilikuwa inamaanisha kwamba yeye pamoja na Andy. Red anasema wakati wako watoto, Andy alipewa chakula kizuri sana na cha moto, lakini yeye ilimbidi ale sungura ambao walikuwa ni wabichi. Anaendelea kwa kusema Andy alipewa vitu vya kuchezea vizuri na vilaini, lakini yeye Red alipewa vitu vigumu na vyenye ncha ambavyo vilikuwa vinamchoma. Anaendelea kwa kusema Andy yeye alikutana na Gab mpenzi wake, lakini Red alilazimika kuolewa na Abraham kwa sababu alikuwa amefungwa kwa Gab. Hivyo hivyo Andy alizaa binti mzuri Zora, lakini Red akazaa binti mmoja mkatili Umblae. Lakini mwishowe anasema Andy alikuwa na madaktari wa kumhudumia wakati wa kujifungua, lakini Red alilazimika kujifanyia yote yeye mwenyewe wakati wake wa kujifungua. Na kwa sababu ya hayo yote, Red amekuwa akimchukia Andy vibaya mno, yaani hajawahi kumfurahia maisha yake yote. Sasa ameamua kutoka kwenye kivuli na wamekuja kudai maisha yao. Sasa Red anamlazimisha Andy achukue pingu na kujifunga kwenye meza, na Abraham anamvuta Gab hadi chumba kingine. Kwa sababu Zora alikimbia nje, basi Umblae naye akamfuata Zola nje, wakati Pluto yeye anamfuata Jason ili nao wakacheze. Mpango wa Red na familia yake ilikuwa kuitenganisha familia ya Wilson, kuwatishia pamoja na kuwaua pale pale. Lakini huku kwingine Pluto pamoja na Jason walikuwa wao wanacheza tu chumbani, ambapo Jason anashangaa na kuona uso wa Pluto ukiwa na makovu kinoma yani. Na huku nje sasa Zola anafuatwa na yule Umblae. Anapokaribia kuchomwa kisu, aise, jirani yao anatokea mwanangu. Na ndipo hapo yule binti anapata nafasi ya kukimbia, anasepa, lakini Umblae anamfuata yule mwanaume mwanangu, anamchoma hadi kufa. Na wakati huo Abraham naye anamtandika Gab na Gab anaanguka chini na kupoteza fahamu. Oya, basi Abraham akachukua mfuko wa kuwekea takataka mwanangu, akamuingiza mshikaji kwenye huo mfuko na kumweka kwenye boti. Muda huo Gab akawa amezinduka ndani ya mfuko, akatoboa katundu kidogo ili aweze kupumua. Na alivyokuwa anaangalia akaona ile fimbo ya baseball ikiwa pembeni kwenye boti. Sasa muda huo boti ikasimama mwanangu, na Gab akatumia fursa hiyo kuchukua ile fimbo na kumtandika nayo Abraham kichwani. Alimtwanga mpaka jamaa likaangukia kwenye maji. Lakini boti inapoanza kuondoka, Gab naye anaangukia kwenye maji rafiki yangu. Baadaye ilipofika mbele kidogo ikasimama, mshikaji akapanda tena kwenye boti. Ile anapanda tu kwenye boti, kumbe Abraham naye ametokeza mwanangu. Mshikaji anaanza kumshambulia kutokea kwa nyuma, lakini Gab anafanikiwa kumsukuma mshikaji na kumtia kisu mpaka jamaa anakufa pale pale. Gabu akawasha ile boti chap mwanangu kuelekea home. Ile amefika nyumbani tu, Pluto naye akawa ameendelea kumchokoza Jason. Anamzingua kinyama rafiki yangu. Kajamaa kanamuwashia moto kila dakika rafiki yangu. Wakati Pluto anaendelea kumzingua Jason, Jason anagundua kuwa Pluto kila anachofanya Jason yeye alikuwa anaigiza. Basi dogo ikabidi aanze kurudi kinyume nyume mwanangu. Akarudi kinyume nyume mpaka yule dogo Pluto akaenda kujichoma kwenye moto, na hiyo inampa nafasi ya kutoroka. Binti Zola naye anafanikiwa kudadadeki kumtwanga Umblae, anamtwanga kisawasawa mpaka naye anadanja. Jason na Zola wanafanikiwa kwenda kumwokoa mama yao, na muda huo ndio Gab naye anarudi. Wote wanne wanapanda zao boti na kuanza kusepa. Basi wakiwa kwenye maji ndani ya boti wanavyosepa mwanangu, wanajiona angalau sasa hivi wako salama, lakini wakiangalia mbele wanaona mwanga kwenye nyumba ya rafiki zao Josh pamoja na Kiti. Wanaamua kwenda huko ili wakajihifadhi, lakini wanapofika pale wanagundua kuwa ile familia na yenyewe imevamiwa pamoja na vivuli vyao. Oya mwanangu, wanaingiwa na hisia ile kinyama rafiki yangu. Basi wanaamua kwenda na ili wakapambane na vile vivuli vya marafiki zao na wao wawaue ili wawasaidie. Basi vile vivuli vya marafiki zao na vyenyewe vinafika pale, vinataka kugombana nao. Baada ya kuua wale wote, wanaamua kupumzika kidogo na kuangalia taarifa ya habari. Ile wanawasha TV mwanangu, TV inaonyesha kwamba kuna wavamizi wa namna ile kila kona ya nchi, yani kufikiria kwenda zao Mexico. Sasa wakiwa njiani, akati wanatoroka mwanangu, ghafla wanakutana na Umblae, na Umblae anapanda kwenye gari la polisi. Zola anamgonga na gari lao na anafanikiwa kumuua. Wakiwa njiani, wanamwona mtoto akiteketeza gari kwa moto. Wanapofika tu mpakani, wanakutana na Pluto akiwa ameketi njiani, na hapo Jason ndipo anapogundua kwamba kila atakachokifanya Pluto atamuigiza. Pluto anaanza kutembea kinyume nyuma, basi Jason akaanza kutembea kinyume nyume mwanangu, na kila akienda kinyume nyume Pluto naye anafanya vile vile. Oya, yule Jason akamgeuza geuza Pluto mwanangu, akaenda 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 nyuma mpaka kwenye lile gari la polisi ambalo lilikuwa linawaka moto, hadi pale Pluto alivyoenda mwenyewe kwenye moto na kujichoma na akafa pale pale. Sasa Redi anaamua kumtumia mtoto wa Andy kama chambo, anamteka Jason, anaenda naye moja kwa moja mpaka kwenye kiwanda ambacho kilikuwa chini ya ardhi, na huko kiwandani sasa ndiko ambako Tezard walikuwa wanaishi. Andy sasa anaamua kwenda moja kwa moja kule ndani mwanangu, na baadaye anamkuta Red akiwa darasani mwanangu, na darasani anatoa vidude fulani hivi anachezea chezea, na huku akicheka kinyama rafiki yangu. Red anageuka na kujifunua huku ameshika mkasi Na akiimba ya. Andy yeye alikuwa ameshika mtaimbo wenye ncha kali. Oya mwanangu, wanaanza kuzichapa pale pale rafiki yangu. Akati wanaendelea kugombana mwanangu, wanazichapa wanazichapa. Red akamgonga Andy na kumfunga kwenye kitanda. Oya, walizichapa kinyama rafiki yangu, walizichapa mpaka baadaye Andy anafanikiwa kumtwanga na kumchoma ule mtaimbo na kumuua pale pale. Anamwokoa mtoto wake Jason, na muda huo wanarudi kwa familia yake. Na hapo sasa familia inakutana na wanaamua kusepa zao. Oya bro, usisahau kusubscribe.